Niseme tu kwamba namba hiyo imekuwa na bahati sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema nipo katika nafasi nzuri na namba ambayo bado naendelea kuitumia na naamini ina bahati kwangu.
Kabla ya hiyo ulikuwa unatumia namba ngapi?
Kabla hiyo nafikiri namba ya mwisho kutumia nilikuwa natumia jezi namba 4.
Umesema ni namba ya bahati. Kuna kitu gani ambacho labda imeimprove kwenye kile ambacho labda unakifanya?
Kwenye vitu vingi nafikiri imenitengenezea brandi kwa sasa hivi na brand zangu ambazo zinatumia hiyo namba 15. Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi ni kwa hiyo naendelea kuiona ni kama namba yangu ya mafanikio sana.
Zimbwe tofauti na ulinzi, umewahi kucheza nafasi gani zingine?
Kwangu mimi nishawahi kucheza namba 11, lakini haikuwa ile official sana. Lakini hata kwa mtaani kwetu huko sometimes nachukuaga midfield au striker fulani bandia. Bandia, unajua striker bandia?
Yupoje?
Wanaitaga false nine, striker fulani hivi ya uongo uongo.
Unapitaga nazo hizo.
Eh?
Ya.
Kaulize Sinza huko. Patakupa habari.
Magoli mangapi ulikufikisha kwenye striker bandia?
Ubandia.
Striker bandia magoli mengi tu. Wapi?
La kistriker mtaani.
Sasa la mtaani, lakini turudi nyuma kidogo, la mtaani mimi nishaitwa de Ronaldo.
Acha basi ya.
Serious. De Lima.
Jaza sasa.
Serious.
Kweli?
Mimi
Balaa uliokuwa unalifanya.
nishaitwa de Lima, nishaitwa Makamba na majina mengi.
Makamba. Ya striker.
Acha basi.
Sasa mbona uliacha
Beki ujue
Au ile mikiki mikiki na walinzi kama
hamna, ujue katika maisha wakati mwingine ujue unatokea sehemu gani, unajua. Kwa hiyo nashukuru ambapo nimetokea na ndipo sehemu ambayo imenipa jina.
ulijiaje ulipokutana na mtu ambaye umechukua jina lake Tshabalala kule Ivory Coast, mkabadilishana jezi, lakini pia ni kama akawa na appreciate unachokifanya kupitia pia jina lake?
Yeah, kikweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Na ile siku ambayo ilikuwa kama surprise. Nafikiri ilikuwa tupo restaurant tunakula. Kuna dokta akaja akaniita, bwana unaitwa. Hakuniambia ni nani, unaitwa. Sababu sehemu ambayo tulikuwa tunakaa pale ilikuwa kama tupo timu zote South Africa ya. Timu kama sikosei kama 5 hivi ya Congo, Zambia, yes. Kwa hiyo ikawa kama surprise, bwana unaitwa. Nilivyotoka ndo nikamuona. Yaani ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tokea pale tuka sasa ndo tuna ukaribu. Je, mwanzo haukuwa na ukaribu, nilikuwa natumia jina lake lakini sikuwa na njia jinsi ya kumfikia. Kwa hiyo siku ile ilikuwa kama bahati nikaona naye, tukabadilishana namba. Kwa sasa hivi tumekuwa na ukaribu sana, tunawasiliana na vitu vingine vinaendelea.
Kucheza Azam na kucheza Simba ni moja ya timu, zote ni timu kubwa, umepita hapo, lakini mafanikio umeyapata ukiwa Simba. Ni klabu ambayo hata watu wana appreciate unachokifanya, mashabiki wanakuheshimu Tshabalala, na jana tumeona umepewa zawadi. Unajisikiaje kama mchezaji ambaye umetumikia timu kwa muda mrefu, lakini pia watu hata kama Tshabalala akikosea, sijawahi kusikia watu wakimzungumza vibaya?
Kwanza ni watu wana appreciate kile ambacho nafanya. Nafikiri uzuri mpira ni mchezo wa wazi, watu wanaona unavyojituma, unavyoipambania timu yao. Kwa hiyo haya yote ni mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji wao. Kikweli nawashukuru na naamini wapo wengi ambao labda wanashindwa tu kunifikia kunipatia zawadi, lakini naamini dua tu wanazonipatia labda zinatosha. Nafikiri mpaka sasa hivi labda nalindwa na majeruhi, injury, nalindwa na injuries labda kwa sababu ya dua za wale ambao wananipenda. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawakufikii tu kukupa zawadi, ila wanakuombea tu dua kwa kile ambacho unakifanya labda kwa mapenzi yao, kwa timu yao. Kwa hiyo kikubwa nawaomba tu waendelee kunisupport, waendelee kusupport timu yao na waendelee tu na mapenzi na timu yao, lakini na mapenzi juu yangu mimi, na tuendelee tu kuombeana dua kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Wanasema ilishai kutokea timu kutoka South Africa, Kaizer Chiefs, lakini ni kama walipangua hiyo kwa ajili ya Simba
Sijawahi kupangua, labda tu offer labda ilikuwa ndogo hivyo, lakini naamini wakati sahihi, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo anything can happen. Nafikiri Simba ni watu waungwana sana. Na inapotokea labda timu au makubaliano yamekuwa mazuri, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
kwenda nje, lakini
Yeah, inshallah, inshallah.
mbuzi wamechinjwa.
Wamechinjwa na tunavyozungumza wako kwenye fridge. Kwa anataka kula nyama aje nyumbani.
Karibuni sana.
Maandalizi kuelekea mechi yenu dhidi ya Constantine sasa kule Algeria, maana ni mchezo muhimu. Wao wameshinda mchezo wao nyumbani na nyinyi mmeshinda wa nyumbani dhidi ya Bravos.
Ya, utakuwa ni mchezo mgumu sana. Nafikiri kikubwa na uzuri ni kwamba tumecheza mechi nyingi sana na Waarabu away. Kwa hiyo tunawafahamu vizuri tabia zao, aina zao wachezaji, na sasa hivi uzuri mwalimu ambaye ni mwalimu ambaye anajua ni mtu aina gani. Kwa hiyo naamini tutaenda Algeria kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na mimi tutaenda na mbinu nzuri ambazo zitatusaidia kuweza kupata alama.
Shukrani sana.
Asanteni sana.